Asante sana Mheshimiwa Kawaya. Mbaito Mwaiseo, Mwaiseo ingi. Nashukuru sana sana kuwa hapa Kitui siku ya leo. Waheshimiwa ambao tumetembea nao, Mheshimiwa Majority Leader wa National Assembly, Majority Leader wa Senate, wabunge wote wakiongozwa na Mheshimiwa Kawaya, ndugu yangu Faruk, waheshimiwa MCAs na waheshimiwa wananchi. Tumefika hapa Kitui na hii si safari yangu ya kwanza kuja hapa Kitui. Nyinyi mnajua nimetembea hii Ukambani yote na ndugu yangu Kalonzo. Wakati wa Mzee Kibaki, yeye alikuwa vice president, mimi nilikuwa foreign minister. Na tulikuwa tukitembea dunia hii. Wakati tukifika 2013 tukaingia CORD, Kalonzo, mimi na Raila. 2017 tukaingia NASA, mimi, Kalonzo na Raila. Tukatembea hapa tukisema NASA hawa. Si mlikuwa mnasikia hiyo? Tukisema NASA huyu, NASA yule, NASA yule. Hapa Kitui pia nimefika hapa kwa Mama Charity Ngilu. Tulikuja hapa wakati alipoteza mzee wake. Tukiwa Senate, tukaleta hapa Senate mashinani. Tukiwa na huyu Aaron na wengine, tukakaa hapa Kitui kwa wiki mzima tukifanya kazi ya umma. Leo tumekuja hapa na hao wenzetu kwa niaba ya rais yetu, kwa niaba ya viongozi wenye nia njema, kuja kusaidiana na nyinyi wananchi wetu kwa mambo ya maendeleo. Katika Kenya hii hatuna nafasi kamwe kwa siasa ya hasira, siasa ya chuki, siasa ya ukabila, siasa ya kupaguana na siasa ya kusema maneno ambayo haieleweki. Juzi nimeona pale Mombasa Road karibu Sultan Hamud Emali. Ukiwa hapo, kwa sababu nimesema tumetembea hapa sana, upande huu ni mwana Mkamba, upande huu ni ndugu zetu wa Masai. Kweli Rongo? Alafu naona kiongozi anasema nyinyi Wakamba ni cousins wetu. Kwanza hiyo ni uongo. Pili, haina maana katika siasa yetu. Na aliposema nyinyi Wakamba ni cousins wetu, wale wa Masai walikuwa wasimama hapo walifikiria namna gani? Si walifikiria wamepaguliwa? Hatutaki kuwa na Kenya ambayo mtu yeyote anapaguliwa au anaachwa nyuma. Na ukiangalia kwa TV, hawa ndugu zetu akiongea unaona huyu ni mtu ako na hasira. Kwa kizungu tunasema this is a person perverted by internal turmoil. Hao ndio watu anachomwa ndani mpaka kila akiona ni kurusha sumu sumu. Kenya haitaenda mbele kwa njia kama hiyo. Ukiwasikia tena wanasema one term president. Unajua mimi nimekuwa kwa hii space kwa muda mrefu. In 1993 tulikuwa bunge na mzee alikuwa anaheshimika kutoka kule Kiharu, anaitwa Ken Matiba. Alikuwa ameshindwa kura na mzee Moi, na alikuwa na hasira kali kila siku akisimama, Moi must go, Moi must go. Siku moja mzee Oginga Odinga tulikuwa na yeye bunge, akamuuliza, na wewe Matiba, umekuwa unasema Moi must go, Moi must go, has he gone? Hapana. Sasa wacha hiyo maneno.
Moi akienda itakuwa wakati ya kura. Stop telling us every day Moi must go. Matiba akawacha. Hiyo ilikuwa wisdom ya mzee Jaramogi, na yeye ndiye alikuwa ameperform na leader of opposition in the house. Tukiwa hapa wananchi, jambo la muhimu ni masilahi yenu. Afya yenu iko namna gani? Kuna SHA, mjiandikishe, mkienda matibabu mupate kusaidiwa. Watoto wetu wanasoma namna gani? Tutafute pesa, watoto wakienda shule wasifukuzwe. Ukulima yetu iko namna gani? Rais ameteremsha bei ya mbolea kutoka 7,000 alipoingia mpaka 2,500. Tununue hiyo mbolea na mbegu, tupande chakula, tulishe Kenya. Shida ya hapa Ukambani ni maji. Maji tunawaletea namna gani? Haitakuja kwa hasira. Hata mtu akisema wewe ni kazini yako na hakuletei maji, hiyo ukazi niko na faida gani? Hakuna chochote. Hapa Ukambani mnahitaji mambo ya usalama upande ule wa juu ukielekea Garissa. Serikali lazima ihakikishe nyinyi na majirani zenu mnakaa kwa amani. Mambo ya Ukambani inatakikana nyinyi mjivunie kuwa Wakenya na Wakenya wengine. Hiyo ndiyo tunataka. Na tukiwa hapa leo tunajivunia kuona vile mmetukaribisha kwa wingi, kuona vile mko hapa, kina mama mmeketi, vijana mnajua hii mkutano ni yenu ya kuwasaidia ili mjisaidie.
Kwa heshima ya wimbo wa taifa, wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, dua na sala fupi, na niwaombe wale wote walio na kofia zisizo rasmi tuweze kuzivua kwa heshima ya wimbo wa taifa. Wimbo wa taifa. Mheshimiwa Naibu wa Rais, tukisalia kusimama, naomba unikubalie nimwalike Sheikh Sadik pamoja na Mchungaji Joel Wambua waweze kutuletea dua na sala fupi mtawalia. Waombe mahali walipo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunakushukuru sana kwa kuweza kutukutanisha hapa leo tukiwa tuko wazima. Pili, ningependa kuchukua nafasi hii kumwombea President wetu Dr. William Samoei Ruto. Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri, na nampa pongezi sana kwa kumpa deputy wake nafasi ya kuja kututembelea sisi tukiwa Kitui yetu, na amekuja pamoja na wageni wengi pamoja na vijana wetu akina Boni Musambi, akina Kawaya, akina na wengineo. Kwa hivyo naomba Mwenyezi Mungu tujalie kila la kheri na utufungulie milango yote ambayo kwamba itakuwa ni ya wema, tujalie katika mazuri, akhera mazuri, na utuepushe na adhabu ya moto. Tusemeni sote amin. Amin.
Father, in the name of Jesus Christ, we thank you this day because of bringing our leaders in Kitui. We thank them, Father, because you have brought them here. And Lord Jesus, we know from your Bible that every government Is chosen by you. We thank you for the government which you have given us and the President of Kenya, Ruto. Father, give him wisdom to lead this country in the name of Jesus Christ. We thank you and bless your name. We call all the leaders who have come to Kitui in the name of Jesus Christ, so that, Lord Jesus, you might give them wisdom. Father, they should lead us. They should be with us, Lord Jesus. Guide us and help us. In Jesus' name we pray. Amen.
Kwa ruhusa yako Mheshimiwa Naibu wa Rais, naomba tuweze kuketi. Kitui mpo? Kitui mpo? Asante sana. Mgeni wetu rasmi Naibu wa Rais wa Jamhuri ya Kenya. Asante sana. Ninaomba kwa heshima sasa nimwalike Spika wa Bunge la Kitaifa Mheshimiwa Daktari Moses Wetangula. Wapi shangwe na vigelegele zake? Asante sana.
Asante baba. Your Excellency, before you arrived, I was addressing our compatriots here. Nawakaribisha wale wabunge mmekuja na naibu wa rais. Kuna mmoja anaitwa George Murugara, anatoka hapo Tharaka Nithi, na mwingine anaitwa Eli Letipila, huyu ni kijana yetu kutoka kule Samburu. Nilikuwa nawaambia sisi kama jamii tupunguze siasa ya uhasama na hasira. Ndio tumekuja hapa leo kina mama. Mi katika hii maisha ya siasa najua mama akiwa hapa leo na tukifanya mchango na mama apate kitu, jamii jioni watajumuika. Baba akiwa hapa na tufanye mchango, akipata kitu ataenda nyumbani late. Mama ataenda nyumbani kuandaa kila kitu, baba atapitia kwingine ndio afike nyumbani. Kweli rongo? Hiyo pesa ikiisha ndiyo anakuja. Lakini nyinyi kila kitu ni ya familia. Mtoto akule, mtoto asome, mtoto apate matibabu, na hiyo ndiyo tunataka kufanyia Wakenya wetu. Na rais amesema nyinyi wananchi wa Kitui kama Wakenya wengine, hakuna siku mtaachwa nyuma. Hakuna. Maji ikipeanwa kwingine Kitui mnapata maji. Barabara ikijengwa kwingine Kitui mnapata barabara. Kama usalama iko hatarini kwingine, Kitui pia lazima iimarishwe. Na tuendelee hivyo ili Kenya yetu kila mtu ajivunie kuwa Mkenya. Tukiwa tumeketi hapa, we must be each other's keeper. Na nimesemea kule Chuso to our friends who are shouting all over, particularly my brother Kalonzo. My brother Kalonzo, free advice. Don't allow anybody to make friends for you or create enemies for you. Your friends are not necessarily somebody else's friends, and your enemies are not necessarily somebody else's enemies. Ule mtu unatembea naye mwenye ako na hasira kali. Sisi Waluhya tunasema hasira inaua lakini haiwezi kubeba. Hasira inaua lakini haiwezi kuzika. We want to advise our colleagues, those who are spitting bitterness like a cobra everywhere. This country needs healing. This country needs unity. This country needs us to work together. But don't make a mistake of thinking that because we are asking you to be civil, we will tolerate your bad behavior. No. Ukiendelea kufanya tabia mbaya, you will be treated as a person who has bad manners. In politics, in social life, everywhere. Naona wanasema maneno mingi. Wazungu wanasema a thief thinks everybody else is a thief. Kwa sababu wao wamezoea njia ya mkato, Wanafikiri kila mtu ana njia ya mkato. 2013 tulikuwa na Kalonzo na Raila, mimi. 2017 tulikuwa na Kalonzo na Raila, mimi. 2022 mimi nikaonea mbali, nikapiga darubini, nikaonea mbali, nikasema hapana. Nikaingia mseto na Rais William Ruto, tukashinda. Chinua Achebe in Things Fall Apart says, a wise man standing on the ground will see further than an idiot on top of a tree. Na tukaona mbali. Baadaye Mheshimiwa Raila amekuja kwa broad based government. Sasa nataka kuuliza nyinyi wananchi wa Kitui, ambia rafiki yangu Kalonzo, Weta ako huko kwa serikali, Raila ako kwa serikali, amebaki nje peke yake. Now being soothed by people who are spewing hatred, spewing poison, spewing tribalism, and doing all sorts of unacceptable things. Kalonzo, you are not of that character. Leave them alone. Come, we work together. Because they have nothing to offer. Yule yule alimwambia wewe kura zako hazitoshi kwa mkono, sasa anasema you are my cousin, come I embrace you. Hiyo unafiki tunaiona. And I'm sure you can see right through them. Sasa tunawaomba wananchi, hii kutembea, juzi nilikuwa kule Migwani, leo nimekuwa Chuso, leo niko hapa kukumbushana as Kenyans that we have a duty we owe to each other, kwamba wewe mama na wewe kijana ni Mkenya na haki kama mimi, kama mtu mwingine, na kile kilichoko na mimi lazima tusaidiane. Leo we mama ukiwa na soko hapa na uko na stock ya shilingi 10,000, baada ya ile harambee ukipata 10,000 ingine, your stock will go up by 100%. Na hiyo ikipanda, maisha yako pia inaendelea kubadilika. Mkiona kuna mtu alianzisha kuuza kuku, siku hizi kwa dunia mzima inaitwa Kentucky Fried Chicken, KFC. Iko Nairobi kila mahali. Huyo mtu alifutwa kazi kwa majeshi, akahangaika juu afanye nini, akaanza kupiga kuku kwa kitchen ya bibi yake na kupeleka soko kuuza. Watu wakaipenda, akafanya franchise. Sasa ukienda kila mahali dunia, KFC iko. The sky is the limit, no human is limited. No human is limited. Viongozi wa leo, viongozi wa kesho, wa kesho kutwa, kazi yetu ni kuboresha maisha ya wananchi. Kwa hivyo leo sitaki kusema maneno mingi. Hapa Kitui ni nyumbani. Niko na marafiki kwa kijana mmoja hapa anaitwa Boni Musambi. Huyu mtoto huyu mimi ndio nimemlea. Mimi nilimpeleka kufanya kazi katika KBC huyu kijana. Akaanzisha kipindi kinaitwa Zinga la Asubuhi. Na mimi nikakuwa patron. Kila saa 12 alikuwa ananipigia simu, patron uko wapi? Tukamuinua, tukamuinua, sasa amepanda, anarudi kusaidia wengine. Na hiyo ndiyo maisha. Yeye si kazini yangu vile wengine wanapanga, huyu ni mtoto yangu. Na tutaendelea kutembea na watoto wetu wherever they are to bring everybody from bottom to up. Bottom to. Hiyo ndio lazima tuinuane. Asante baba. Whatever you are looking for, may God bless you to get it. Wacha nimalizie hapa kwa kuwaita makawaya, aite wabunge ambao wamesalia, huyu mzungu wangu wa Bungoma, huyu Letipila na huyu George Best kutoka Tharaka Nithi, Tumekuwa huko juu kwenye Watharaka wako pale na Wakamba wako hapa, lakini sisi wote ni watu moja. Mimi pia nimeleta mchango wangu wa kusaidia wamama na vijana wa Kitui wa shilingi 500,000. Na nafikiri hiyo ikifika, kina mama mkwamie, muboreshe maisha ya familia. Kina baba muende nyumbani mkae na familia ili tuishi vizuri. Asante sana, Mungu awabariki. Yes. Eh? I've said. Yes. So you call the, or we want His Excellency. Makamu wa Rais amesema yeye ndiye ataita wale ametembea nao awape dakika moja moja. Kwa hivyo wacha nichukue nafasi hii. Unajua maisha ni safari. Na wewe ukifikiria ukiwa mbele hakuna mtu anaweza kukupita, you are not a human being worth living. Kila mtu ana mipangilio yake na Mwenyezi Mungu. Na ile Mungu amekupangia, hata ukileta kamti huwezi kupangua. Ile Mungu amekupangia, hata ukisema nini utachoka. If God said William Ruto will be our president, term 1, term 2, there's nothing you can do. Hiyo ni mipangilio ya nani? Ya Mungu, ya maombi yenu na ya kura zenu. Ndio tumekuja kuambia tutembee safari pamoja. Sasa ni nafasi yangu kumwalika Deputy President wetu akuja wasalimie.
Bisengo tena Kiliko tumia kiliko.
Very much, asante. Wapi makofi ya Spika Wetaja?